Sina neno, nina somo la ujasiriamali. Sante Baba mbinguni kwa ajili ya watu wako. Sante kwa ajili ya siku ambayo Baba umeifanya kuwa siku nzuri, siku ya wanawake, na naamini haitajirudia tena tarehe kama hii ya leo na siku kama hii. Lakini Mungu una makusudi mazima, watu wako wafahamu jinsi ya kufanya ujasiriamali, jinsi ya kupata pesa. Walokole tuondokane na zana ya umasikini na shida, tuweze kutembea kwa ujasiri, tuweze kufanya kazi yako kwa ujasiri, tuweze kujenga mahekalu mazuri, tuweze kuishi maisha mazuri, hata watu wafurahie wokovu tulio nao, ni katika jina la Yesu. Mtu mmoja sema amina. Mimi ni mwanamke ambaye sijawahi kusema mume wangu naomba pesa katika maisha yangu yote. Nina miaka 60 na hii sijawahi kusema ninaomba pesa. Unaelewa hicho kitu? Wangapi hawajawahi kuomba pesa kama mimi? Nyosha mkono kama hujawahi kuomba pesa. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana dada. Baada ya leo utapata pesa, utazoea kuombaomba. Ukipewa sawa, kama hujapewa sawa, lakini mambo yanaenda. Tuangalie misingi ya ujasiriamali. Misingi ya ujasiriamali. Kwanza, ujasiriamali ni nini? Misingi ya ujasiriamali. Ujasiriamali ni nini? Ujasiriamali ni ubunifu wa kufanya biashara, kununua na kuuza. Nafikiri wengi tumewaona wajasiriamali wanaenda wananunua kitu na wanauza, ni ubunifu. Anaanzia kuwa mfanyabiashara mdogo, kununua bidhaa na kupelekea walaji. Hatimaye atakuwa mfanyabiashara wa kati na atakuwa mfanyabiashara mkubwa. Biashara ni kitu kinachotakiwa kikue, sio kikae vile vile. Basi wewe ulikuwa unapika vitumbua, unapika vitumbua mzee ukiwa kijana mpaka mzee. Hapana. Ujasiriamali ni mtu anayekuwa hatua kwa hatua. Leo anafanya biashara hii, kesho anafanya hii, anaendelea kukua, anaendelea kukua, ana mabadiliko kila siku. Kuna wafanya biashara wa zamani, wazee, walikuwa wananunua debe la mafuta taa. Wanajua mafuta taa ilikuwa inauzwa shilingi hela za silver. Kwa hiyo hela ikinunuliwa inakaa ndani ya mafuta taa ili isitumike. Inakaa ndani ya mafuta taa mpaka mafuta taa yaishe ili azijue hela zake ni shilingi ngapi. Ondokana na zana hiyo ya kizamani. Mfanyabiashara anatakiwa atembee hatua kwa hatua, akue. Bwana Yesu asifiwe. Mfanyabiashara mkubwa hawezi kwenda moja kwa moja kwa walaji. Mfanyabiashara mkubwa ana mpaka. Yeye ana watu wanakuja kununua kwake, alafu anawapelekea walaji. Tuangalie kwa mfano, kuna maduka ya jumla, yule ni mfanyabiashara mkubwa. Huwezi kwenda kwa mfanyabiashara mkubwa ukamwambia mimi nataka soda ya kunywa, yeye anauza jumla, hawezi kukuuzia. Ukaenda kwa mfanyabiashara mkubwa anauza jumla, labda mchele, ukaambia mimi nataka mchele nusu, hawezi kukuuzia. Anahitajika huyu mfanyabiashara mdogo kwenda kununua kuwapelekea walaji. Wangapi tunaelewa? Tunaelewana? Bwana asifiwe. Mfanyabiashara mdogo ndio wa kuwaendea walaji. Hiyo ni moja. Mbili, ujasiriamali ni uwezo wa kukabiliana na vikwazo na kupata faida. Haleluya.
Sio kwenda kununua, ni kukabiliana na vikwazo vyovyote ili upate faida. Wengi tumeona mabango barabarani yameandikwa marufuku hapa pasifanyike biashara, faini sijui shilingi ngapi, au jela, au vyote viwili. Wangapi wameona mabango hayo? Lakini wajasiriamali wanafanya biashara hawafanyi? Kama pamekatazwa mchana, wao wanauza usiku na taa ili mradi wapate pesa. Amina. Ugiza likiingia wanauza ili mradi wapate nini? Pesa. Mjasiriamali haridhishwi na jambo lolote bila kupata pesa. Sema pesa. Pesa ni kitu kizuri wewe. Haleluya. Watu wasiozipenda pesa, hebu wanyoshe mkono. Asema mimi hela sina haja nayo, nataka tu Yesu. Hayupo. Hayupo. Tamani mtakatifu mmoja ambaye anataka tu mbingu, hataki mambo ya dunia. Asema mimi sina haja ya pesa mama askofu, mimi nataka Mungu peke yake. Hayupo. Basi pesa ni ya muhimu ukiona hivyo. Nilizungumzia ujasiriamali ni uwezo wa kukabiliana na vikwazo na kupata faida. Tunaona wajasiriamali wanavyopambana. Jasiriamali hawezi kulala mpaka saa hizi ndio akafanya biashara. Jasiriamali wanaamka mapema. Siku hizi kuna kitu kinaitwa sijui minada. Akienda mnada huu kama hajauza, anapakia vyombo usiku, vinawekwa kwenye gari, vinalala kwenye malori, vinatangulia mnada mwingine, asubuhi anaamkia huko nako anauza, ili mradi apate pesa. Haleluya. Mimi naamini hakuna mtu ambaye hana uwezo wa kupata pesa. Mimi natamani ningekuwa kijana kama wewe, ningefukuzana na pesa mpaka nikutane nazo. Haleluya. Lakini kuna msomi mmoja aliniambia, au vitabu nilikuwa nasoma vya mwalimu mmoja anafundisha ujasiriamali, akasema pesa hazitakiwi kuzifukuzia nyuma, zina mbio kuliko mbio ya mwanadamu. Unachotakiwa tengeza mfereji ili pesa ziwe zinakuja kwa mfereji huo. Haleluya. Tengeneza mfereji. Mfereji unajua utatengenezaje? Buni mradi wako mwenyewe. Alafu ukishabuni ule mradi, ukiwaza kidogo kidogo, ukiseto, unaendelea kukua. Sasa pesa inajileta yenyewe. Haleluya. Sio ya kufukuzia tena. Jamani, nimezunguka leo, yani biashara wateja tengeneza mfereji, wateja waje wenyewe. Mwanzo kweli tutaanza kufukuzia fukuzia, lakini baadaye tengeneza mfereji, hela ije. Bwana asifiwe sana. Wangapi tumeona biashara za watu tunapopita mjini, madukani, wapi? Ukitembea angalia fursa, usipite tu kama vile kipofu. Angalia fursa, hao walianzaje na mimi nashindwa vipi? Hawa sio watu wenye macho mawili na masikio mawili kama mimi. Kwa nini nisitengeneze mfereji na mimi wateja wanijie kama wanavyowajia hawa? Huo ni ubunifu. Huo ni ubunifu. Usiige, usiende kama wanawake wana tabia moja ya ajabu sana. Mimi ningekuwa mwanamume sijui ningeshukuru zaidi. Wanawake wanapenda kuiga. Mama fulani anapika chapati hapo, wateja ni wengi, na mimi ngoja nikanunue unga ngano kesho nikapike nikae karibu naye. Huo sio ubunifu. Huo sio ubunifu. Bure utatafuta kusema chuma ulete, nimelogwa. Kumbe hakuna aliyekuloga. Una ubunifu. Yule ana wateja wake, chapati zake watu wanazielewa. Hizo za kwako watu hawazielewi, hawazijui. Unaweza kusema chuma ulete, huyu analoga, ndio maana wateja siwaoni. Kumbe hakuna chuma ulete, huna ubunifu. Fanya ubunifu wa kitu chako. Bwana asifiwe sana. Biashara ilitokana na ujasiriamali. Kuwa mbunifu. Kuna mtu mmoja alianza kuuza maji ya kandoro. Nani anafahamu maji ya kandoro?
Kandoro ndiye alikuwa anapiga marufuku yale maji yanayouzwa kwenye mifuko ya nailoni. Ndio maana yale maji wakayaita kandoro. Sasa huyo alikuwa yani yeye anauza kandoro. Lakini baada ya kupiga marufuku kuna watu wabunifu wakajua kumbe ni tukiweka chupa maji yatakuwa mazuri zaidi na wateja watakuja. Akawa watu wabunifu wakaanza chupa, wengine wakaanza chupa, viwanda. Sasa hivi maji ya chupa yameenea. Haleluya. Hakuna mtu utamuuzia tena maji ya kandoro eti maji ya kandoro, maji ya kandoro, maji ya kandoro. Watu watakushangaa sana. Haleluya. Ni mtu alifanya ubunifu akatengeneza chupa baada ya kumwona mtu wa kandoro amepigwa marufuku. Kandoro sio maji na sio salama. Bwana asifiwe. Tunatakiwa kuwa wabunifu. Tunatakiwa kuwa wabunifu. Sasa hivi viwanda vya maji ni vingi, watu wanaendelea kufungua viwanda tu. Lakini kuna mtu mmoja tu alikuwa mbunifu akaanzisha. Lakini sasa hivi ukitaka kufungua kiwanda cha maji, si unafungua kiwanda cha maji, si unajua mahali pa kutengeneza machupa, si umeona nembo, si unazijua, unaweza ukatengeneza. Lakini kuna mbunifu mmoja alianza na wengine wananufaika sasa. Bwana asifiwe. Tatu, tunapotaka kuwa wajasiriamali tusikurupuke. Sema usikurupuke. Kuna mtu akishakuwa na pesa tu anakurupuka. Hey, nataka nikafanye biashara fulani, anaenda na kamata frame, analipia kodi kabisa, hajawahi kuifanya ile biashara hata siku hii. Hajui atapata wapi mali yake, hajui faida ya hiyo biashara, hajui changamoto za hiyo biashara, lakini yeye ameshalipia kodi, ili mradi ana msingi anataka aifanye. Nasema usikurupuke. Watu waliokurupuka wamejuta. Unaweza ukauingiza msingi wako mahali au pesa yako umeipata kwa shida ukaingiza mahali na isirudi, usije ukaipata tena. Hapo hakuna chuma ulete wala mtu aliyekuloga, umekurupuka. Umekurupuka, biashara hiyo huifahamu. Kuna mtu aliambiwa magari, ukiweka yadi ya magari utapata hela sana. Alikuwa na pesa nyingi, akaenda kuagiza magari, akaweka sijui kwenye uchochoro huko. Magari yalitoa kutu yote, yanaoza, hakuna mtu anayekuja kununua. Hajui wateja, hana matangazo. Yaani mtu anakuja labda sijui asikia, anakuja anaangalia angalia huyo, anaangalia angalia huyo. Akasema magari kama 8 yalikaa hapo yakachakaa. Lakini yeye akipita tu anambia, magari haya yana bei sana, haya yanapendwa sana. Yeye anaona ni kweli. Hapana, usikurupuke. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi wenye akili sana, sema sana, wana akili kuliko mimi au kuliko wewe. Wanawaza mambo mengi makubwa. Ukiwasikiliza unaweza ukapata maarifa, lakini kwenye uhalisia kwa matendo yao huoni kitu wanachokifanya. Kwa nini? Hawasubutu. Hawasubutu kuanza chochote. Anaona nitapoteza, nitapata hasara. Kwa hivyo anaukaribisha umasikini, hasubutu kuanza chochote. Kwa sababu yeye ana akili, amesoma, anaelewa. Kwa hiyo akifikiria, akipiga hesabu kichwani mwake anaona Lakini ukimsikiliza unaweza kaenda ukafanya shughuli na ukafanikiwa. Kwa sababu gani? Mtu peke yake kwa akili zako mwenyewe hujawahi kufanya chochote, unapaswa kupata maarifa kwa watu ambao wamewahi kufanya hiyo shughuli. Bwana asifiwe. Usikurupuke ukafanya vitu ambavyo huvijui. Kuna kaka mmoja miaka ya nyuma alikuwa anauza genge, akienda akikuta nyanya ni bei rahisi, anarudi na matenga 8. Alafu wanunuzi wake ni watenga hili Moja tu. Zile nyingine zote watu wanakuja kusoma wanaenda kuwapa nguruwe kwa sababu hawana wateja. Yeye kwa sababu bei rahisi sokoni, basi nijazieni kwenye gari na ninazo. Hapana, hiyo ni kukurupuka. Biashara huwa inakuwa, unaongeza kulingana na inavyokuwa. Kwa kadri biashara inakuwa ndivyo unavyoongeza, hata mtaji ndivyo unavyoongezeka. Sio kukurupuka na hela na kufanya vitu vituko, utaipoteza. Nne, mjasiriamali anaona fursa na anaweza kuiatamia na kuipigania. Mjasiriamali ni mtu anayeona fursa, anaweza kuiatamia na kuipigania, hakubali kushindwa. Bwana asifiwe sana. Ni mtu anayetembea akiangalia, nifanye nini, ni nini cha manufaa kwangu ili nipate mabadiliko, ili niishi maisha ya tofauti. Usiishi maisha ulioyazoea mwaka jana, miaka 10 iliyopita, mwaka jana, mwaka juzi na leo, hiyo hiyo tu, njia yako ni hiyo hiyo tu. Ng'ombe ndio akishazoea njia anapita ile ile tu. Na kuna wanyama fulani wengine wadogo wadogo wanazoea kwamba ni njia yao ni hiyo hiyo, ni hiyo hiyo, ni hiyo hiyo, haendi huko wala huko. Hapana, binadamu anatakiwa mabadiliko. Mjasiriamali lazima uone fursa na uipiganie, uiatamie na kuipigania mpaka ilete matokeo. Bwana asifiwe sana. Wangapi tunaelewana? Hatua za kuwa mjasiriamali. 5 hiyo. Hatua za kuwa mjasiriamali ni kuhesabu gharama na kujitoa kwa kujipanga. Lazima uhesabu gharama na ujitoe kwa kujipanga. Usiendeende tu ovyo. Unataka kufanya biashara ambazo una kodi frame, unatakiwa leseni, unatakiwa kodi ya mapato, unatakiwa mlinzi, unatakiwa muuzaji. Lazima ujipange. Huwezi kukurupuka tu, lazima ujipange. Lazima ufanyeje? Ujipange kama una uwezo wa kukabiliana na hivyo vitu. Sita, mtu anayetaka kuwa mjasiriamali awe ni mtu mwenye uwezo wa kujiwekea akiba kidogo kidogo. Mtu ambaye kila anachopata ndio anachotumia. Akipata leo anatumia yote, akipata kesho anatumia yote. Kwa hiyo yeye kila siku sina kitu. Huyo mtu hawezi kuwa mjasiriamali, atafilisika. Mjasiriamali ni mtu ambaye anaweza kufanya matumizi yake na akabaki na akiba. Huyo anaweza kuwa mjasiriamali. Lakini mtu ambaye hajui hata kwa kutwa anatumia shilingi ngapi. Wangapi wanafahamu matumizi yao kwa kutwa hapo? Kwa watu weusi ni wachache sana, hawafahamu. Yaani ukipata 1000 ndio hiyo, ukipata 200 ndio hiyo hiyo, ukipata 10,000 ndio hiyo hiyo, ukipata 20 ndio hiyo hiyo. Namna hiyo, kama utaanza kibiashara kidogo kwa mtaji mdogo, utakuwa mchawi wa biashara yako wewe mwenyewe, kwa sababu haujui matumizi yako. Ni lazima mtu ajue matumizi anayotumia ili asiingilie msingi. Kwanza ajiwekee akiba kidogo kidogo, anatumia na hela inabaki. Hiyo ndio ya kuanzia mtaji. Na ukishaifanya hela ya mtaji, ina maana haiingiliwi, inalindwa. Sema mtaji unalindwa, hauingiliwi. Kuna mama mmoja wakati nafundisha somo la ujasiriamali akaniambia, mama askofu, labda kama mimi nataka kufanya ujasiriamali basi nifiche pesa zangu mbali, nisimuonyeshe mume wangu. Nikamuuliza kwa nini? Yaani nikimwambia tu nina shilingi 50,000 haniachi tena hela mboga, kila nauli ya watoto shule hatoi. Ukimpigia simu anasema ile 50 ya jana kwa nini usichukue hiyo hiyo? Sasa huo ndio mtaji, mimi nashindwa biashara. Kichukua hiyo ina maana tena basi kwenye uwanja wa wafanya biashara nimetoka.
Wajasiriamali hawanioni tena kwa sababu ile hela nimefanyia matumizi, nimemaliza. Wababa tunawaomba mtulindie mitaji. Haleluya. Wababa mtulindie mitaji. Unapojua biashara mke wako ni ndogo, endelea kumpa tu hela ya kula. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kama mtu ana 50,000, wewe unanipigia simu, unanitia aibu, mimi niko ofisini, unataka hela sijui mkaa. Kwani ile 50 ya jana ulionyesha, kwani usitumie hiyo? Hiyo baba ni mtaji. Hiyo ni mtaji baba, haitaki kutumika. Mtaji unalindwa. Mimi naweza nikawa na pesa. Askofu pale akasema hivi, kuna fundi anajenga hapo, naomba umpe pesa. Nikasema baba, pesa za ziada sina, hela za mtaji baba. Anajua ninazo pesa, lakini naambia baba, hela ni za mtaji, hizo sio za ujenzi baba. Mambo ya ujenzi sio ramani yangu kwa leo. Baba, kama umeamua kujenga jenga baba, kama hapana baba, tusimame kwanza. Haleluya. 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 Lazima tupiganie fursa zetu, lazima tuzilinde, lazima yani tuone fursa na tulinde kile tulichonacho. Sio msingi kuvurugwa. Biashara yangu pengine ni ya milioni 30. Sasa unaniambia nimlipe mtu milioni 2 au milioni 1, nishapunguza msingi. Biashara haitakiwi kuwa inarudi chini, inatakiwa kuwa inakwenda juu, si ndio? Bwana asifiwe sana. Nimekumbuka kitu kimoja. Kuna wakati mmoja nilikuwa nafanya biashara, naanza biashara yangu tu. Nikawa nimepata, akaja askari mmoja akaniambia, mama, unaweza kuwa mzabuni wa jeshi? Nikamwambia ndio. Akaniambia utakuja ofisini. Kipindi hicho nilikuwa nasoma. Wakati wa breakfast ya asubuhi nikatoroka darasani, nikakimbia mbio nikaenda mpaka jeshini. Kaniuliza nikakutana na yule mkuu nikasema naye. Akaniuliza, mama, wewe umekuja tukusaidie msingi au umekujaje? Unatakaje kutuletea sembe namna gani mama? Nikamwambia hakuna mfanyabiashara naenda kuomba msingi. Mfanyabiashara anataka kuuza cha kwake. Yaani alikuwa anapima uwezo wa ufahamu. Nikamwambia mimi sijaja kuomba msingi, nimekuja kuomba tenda ya kuleta unga hapa. Bwana asifiwe. Ngejichanganya kwa sababu najua jeshi ni serikali, sema naomba munipe na msingi, unakosa na hiyo tenda. Nimesema mimi nimekuja kuomba kuuza biashara kwenu, sio kuomba msingi. Wakaniuliza, una mashamba mama? Nikamwambia sina mashamba. Utapatapataje mzigo wa kutuletea sisi? Nikamwambia nitanunua. Ah, sawa. Nikaandikisha pale vielelezo alivyovitaka, nikaenda nikavichapisha vyote nikapeleka kwao. Nikaanza nao kazi. Nimefanya nao kazi kama mwaka mzima na kitu. Lakini nitaka kusema kwamba nilikuwa mdogo, nataka kufanya biashara kubwa bila kufikia. Kitu kilikuja kusumbua. Walivyosema sasa biashara zikaanza kuyumba, yani mahindi yanauzwa bei kubwa. Wale wanataka kushandikisha mkataba, endelea kuwapelekea kwa bei ile. Kumbe ningekuwa na msingi mkubwa, ningekuwa nimejaza magodauni, magodauni, magodauni mahindi, mimi naendelea kuuza tu. Lakini nilikuwa nategemea niende Manzese nikanunue, nije nitengeneze unga, niende huko. Kwa hiyo bei zikibadilika huku kule nimeshindwa. Bwana asifiwe. Biashara mtu anakuwa hatua kwa hatua. Hata akili ya kumiliki pesa. Kuna mtu mwingine akili yake ya kumiliki 100,000 tu. Kimpa 200,000 utaona fujo yake. Siku akipata milioni 1, wote mtapata shida hapo nyumbani. Ndio maana mtu anatakiwa akue kidogo kidogo apate uwezo wa kumiliki pesa kubwa.
Bwana asifiwe sana. Kuna mtu bwana akiuza kama nyumba au shamba, yaani vituko atakavyovifanya utafikiri hata kaa apungukiwe milele, ameuza dhahabu, ana biashara ya dhahabu, kumbe hela yake ikiisha na yeye ametulia. Mfanyabiashara ni mtu anatakiwa awe na maisha ya kawaida, asiwe anaenda juu na chini, juu na chini. Maisha yako yawe ya kawaida mpaka biashara ikue, uivumilie. Nataka kusema kwamba kama kiwango chako cha kipato ni kidogo, tumia kidogo. Kuna mtu akitumia shilingi 10,000 kwa siku, kwake ni hela ndogo sana, anatumia hata 40,000 au 50,000. Lakini kuna mtu mwingine shilingi 5,000 kwake ni hela nyingi sana. Kwa hiyo watu hawaishi maisha ya kulinganisha. Kila mtu ana uwezo wake wa matumizi. Usige matumizi ya mtu. Usige matumizi ya mtu. Ishi kulingana na uwezo ulio nao. Bwana asifiwe. Kuna watu wanapata pesa sana. Ukimsikiliza au unaweza kuangalia watu ukamwambia huyu na huyu wanafanya kazi ofisi moja, mshahara wao uko sawa, labda kila mmoja analipwa milioni hizi 2, lakini mmoja ana maendeleo mazuri, mmoja hana kitu chochote na amepanga. Kwa nini? Matumizi mabaya ya pesa. Matumizi mabaya ya pesa. Sema matumizi mabaya ya pesa. Pesa zinatakiwa kulindwa na kuwa na nidhamu nazo. Kama unatumia ovyo ovyo kila siku utakuwa unahangaika tu. Kila siku unahangaika tu, haitoshi, haitoshi. Lakini ukiwa na matumizi mazuri, wewe wakati wote utakaa kwa utulivu. Kama unataka kitu cha shilingi 10,000, una milioni ndani, una shida. Kama unataka kitu cha shilingi 500,000, una milioni 8 au 7 ndani, una shida. Una shida, unachukua tu. Kama vile mtu amesema niletee sahani hapo kabatini. Lakini unataka kitu cha shilingi 10,000 alafu huna hata 100. Hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida. Msingi unalindwa kama tulivyozungumza. Utafiti wa kutosha lazima ufanyike kwa biashara tunayotaka kuifanya. Lazima tufanye utafiti wa kutosha. Utaufanyaje? Kama unataka kufanya biashara labda ya kuuza kama nguo, nenda kwa muuza nguo aina ile unayotaka, labda anauza mtumba au anauza mpya, kazungumze naye ujue jinsi anavyopata. Je, biashara yake ina faida? Swali la kwanza ulizia tu faida, kwa sababu wewe unataka pesa. Uulize tu biashara yako ndugu yangu ina faida, na usiende kwa jirani yako, atajua huyu atakuja kunipinga huyu. Enda mbali kama uko mjini, utazungumza naye vizuri, anakuambia ina faida. Ehe, kama nikiuza hivi naweza kupata faida gani? Unapata faida hii. Unaachana na unaenda tena kwa mwingine, unayaangalia mawazo ya watu wawili au watatu, kila mtu akikwambia ina faida, ujue hiyo ina faida kweli. Kama unataka kuwa mpishi, nenda kwa mtu anayepika. Siku hizi ndugu zangu, ni watu wanaopika kwenye sherehe ni matajiri, wanapata pesa sana. Alafu sidhani kama ile kazi watu wanasoma shule ile, naona kama wanaangalia tu kwa mpishi mwenzie. Eti watu wanasoma mapishi, wanasoma mapishi nafikiri, lakini kuna wengine kabisa hata hawasomi, wanakaa tu na wale wapishi wanavyopika, wanakaa tu na mpishi anavyopika. Matokeo yake naye ananunua vyombo, anaanza kufanya shughuli yake ya catering, anapika, anapata pesa. Mimi kuna kipindi kwa na sherehe, mpishi amepika siku moja, nampa milioni kwa siku hii. Si ni faida hiyo? Na wanafanya kazi labda watu wanne tu, na hao wanne wengine wanalipwa shilingi 20,000 20.
Sasa mpendwa, ukizipata hizo hujapata pesa. Unataka kupika mama ntilie, usikurupuke tu mradi umepata 10,000 yako, nenda kachukue mchele sijui na maharage na kanyama nusu, ukakae hapo mtaani, labda mtaa huu hapo kwenye kona hapo. Nenda kwa wapishi wanaopika mama ntilie, kaseme nao, wasaidie saidie na kazi kidogo. Wakati unasema naye unaosha sahani, anajua kweli huyu mtu ni mtu mzuri. Ili ujue kuna faida gani kwenye chakula, sahani moja anauza bei gani, anatumia viungo gani, anapika pikaje. Onja na chakula chake siku hiyo, hata kama kwa kununua, uone ladha zake. Alafu huku unaendelea kuangalia fursa, ni sehemu gani na mimi nikafungue biashara yangu. Sio pale pale yule anakufundisha leo hapa, kesho na wewe umekaa hapa. Huo ndio uchawi huo. Hiyo ndio unaambiwa chuma ulete hiyo. Amekufundisha, nenda sehemu, katafute sehemu nyingine. Bwana asifiwe. Chochote, hata kama unataka kilimo, nenda kwa wakulima, useme nao kilimo je kina faida, useme nao kila kitu, ujue mbegu wanapanda aina gani, msimu wa kupanda, mbolea gani wanaweka, alafu utafute sasa eneo lako ukafanye kilimo. Bwana asifiwe. Unataka kufuga, nenda kwa wafugaji. Kweli watu tumesoma kwenye vitabu ufugaji kila kitu, lakini nenda kwenye uhalisia, kaangalie mfugaji, sema naye, mwangalie mfugaji anayefanikiwa, sio umwendee aliyeshindwa ukaseme naye, atakwambia mradi huo una hasara. Muulize, ndugu yangu, naona mabanda yako yote yamejaa kuku. Unafuga fugaje? Anakueleza. Unazungumza naye, anakueleza aina ya kuku anaowafuga, anakueleza soko lake linavyopatikana, anakueleza madawa kama magonjwa yakitokea, anakueleza dalili za magonjwa, anakueleza changamoto ambazo zinaweza kujitokeza. Alafu wewe ndio unaamua ukafanye huo mradi. Unaona mabanda yalivyojengwa, unaona kila kitu. Mimi ni mfugaji. Bwana asifiwe. Mimi ni mfugaji. Nafuga vitu vingi. Mimi nafuga kuku, ninafuga ng'ombe, ninafuga nguruwe. Yaani hivyo vitu mimi ninavifuga. Bwana asifiwe. Lakini pamoja na kusoma vitabu, pamoja na madaktari, mimi na daktari nyumbani, lakini ninazungumza na wafugaji nao vile vile kuhusiana na changamoto fulani fulani, tunashirikishana. Naenda kwenye semina, hata mradi unaona unakwenda vizuri. Bwana asifiwe sana. Sifugi kuku mmoja au 100, nafuga kuku hata 500 au zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi naamini kila mtu anaweza akafanya kazi na akapata pesa. Naamini mtu yoyote akiamua kufanya biashara au mradi wowote anaweza. Lakini usikurupuke. Tulia. Muulize Mungu, nifanye nini? Angalia uwezo wako wa kitu unachotaka kukifanya. Sio useme mimi nataka kuuza magari na hujawahi kupata hata milioni 2. Hapana. Kila mtu anaweza kufanya biashara kulingana na kile alichonacho, uwezo wake. Usifanye kitu usichokifahamu. Usijaribu kufanya mradi wote ambao hujui vizuri. Ukitaka kufanikiwa, kaa na mtu aliyefanikiwa. Siku zote tafuta rafiki ambaye amefanikiwa. Wanawake wanapenda sana marafiki wanaolala mchana. Sijapewa hela na mume wangu. Na watu kama wanapenda kuzogoa sana. Waongo waongo, wambea wambea. Kwa sababu hawana kazi. Lakini kama una kazi zako, Mimi mtu anaweza kaja kwangu nikaongea naye nikamwambia ndugu yangu mimi nina safari, kwa hiyo yani mimi natangulia kufungua geti naondoka, yeye anakuja nyuma. Mbia sina muda. Kama huna appointment yoyote na mimi siwezi kupoteza muda na wewe wa nusu saa naongea, sina nafasi hiyo. Muda wangu umebanwa, una kazi. Bwana asifiwe sana. Nina ibada, nina ufuatiliaji, nina maombi, nina mazoezi ya kwaya, nina miradi yangu. Sasa huo muda wa kuongea na mtu mimi nakuwa sina. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na shughuli zako ambazo zimekubana namna hiyo, yani unajilinda na dhambi nyingi. Una muda wa umbea, una muda wa uongo, una muda wa fitina, una muda wa masengenyo. Wewe unaangalia kazi zako tu, unaangalia mipango yako tu. Bwana asifiwe sana. Kuwa ni mtu ambaye unafanya shughuli nyingi, sio kazi moja. Utaweza kukuta watu, mama mwingine, mtu anayefanya kazi ndani ya nyumba ni baba tu. Nyumba ina watu 7 au 10. Kwa hiyo yule baba amekuwa kama Mungu. Ndio yeye wanamwangalia tu. Baba ameondoka, hajaacha hela ya mkaa, jamani tutafanyaje? Baba ameondoka, mkimbize baba, amesahau hela ya mkaa. Unaona mfanyakazi huyo mbio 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 anamfukuzia baba akapata hela ya mkaa. Nasema anzia leo usimkimbize baba kwa kusahau kupa hela ya mkaa. Haleluya! Wanawake ni jeshi kubwa, Mungu ametuamini. Kitu kisichokuwa na maana yoyote, Mungu hana haja ya kufanya kingi. Ungefanya kidogo tu. Kama ni jeshi kubwa, ujue Mungu ametuamini kama wasaidizi. Sasa kama ni msaidizi kweli, hata kama ni kitu cha ajabu sana, mimi huwa nashangaa. Msaidizi ambaye amekaa hafanyi kazi, usaidia kwake anasaidia nini? Anasaidia nini? Hata mafundi wanasema huyu ni saidia fundi. Mainjinia huwa hawafanyi kazi. Wale wasaidizi ndio wanafanya kazi. Sasa sisi badala ya kuamka na kufanya kazi, kwa sababu sisi tuna nguvu, tunategemea mtu mmoja. Mtu mmoja tu. Je, siku akija kuambia mke wangu nimefukuzwa kazi itakuwaje? Nini kitatokea? Akirudi akisema mke wangu mimi nimefukuzwa kazi, unaweza ukalia, watu wakakukimbilia wakafikiri umefiwa, kumbe ni mume amefukuzwa tu kazi. Ni mume tu amefukuzwa kazi. Yeah, nini? Mume wangu amefukuzwa kazi jamani. Uishije hapa? Akifukuzwa kazi akiwa kazini bado maisha yanaendelea. Haleluya! Awe kazini asiwe kazini, maisha yanaendelea. Watu wanakula kama kawaida. Maisha ya kawaida yanaendelea. Kama kuna mtoto wa shule anaendelea kusoma. Kama kuna vipi anaendelea maisha kama kawaida. Siku moja nilisema ngoja nimfanyie askofu surprise. Nikamwambia baba twende mjini. Kawasha gari tukaondoka. Akasema unataka kununua nini? Nikamwambia twende kwenye duka la nguo za wanaume. Tukaingia duka moja la suti. Nikamwambia chagua suti mbili hapo, mimi nalipa. Kachagua suti mbili, mimi nikalipa. Chagua na viatu hapo, mimi nalipa. Kachagua viatu, mimi nikalipa. Akasema wewe ununue nguo? Nikamwambia mimi sina haja nguo, wewe tu. Haleluya. Haleluya. Mtu kama huyo ataacha kunipenda? Atanipenda tu. Haleluya. Lakini wanawake, sijanunuliwa nguo jamani tangu nimeolewa. Sijanunuliwa nguo. Wewe acha hizo, fanya kazi. Nguo kitu kidogo sana. Acha kulialia, fanya kazi. Acha kulialia, fanya kazi. Bwana asifiwe. Kuna kipindi hicho mimi nilitaka kufanya biashara ya kusaga mashine. Mimi ni mtu nataka mabadiliko. Sitaki kuishi mwaka huu huu huu, miaka iendelee bila mabadiliko. Napenda mabadiliko kila siku. Na nikitembea tu barabarani naangalia fursa. Nikasema sasa nataka niuze sembe hiyo ambayo nilikwambia nilikuwa nimepeleka jeshini.
Nikasema sasa sifahamu. Askofu alishafanya biashara yao miaka mingi sana, ikapita kama miaka hata 15 akaacha, na wala alikuwa sifuatilii, wala sikuwa sielewi. Lakini nikasema mimi nataka nifanye hii biashara. Kwa nini ninauza duka la nafaka na vyakula, alafu nitoke nikanunue unga kwa mtu na mimi nisisage unga wangu mwenyewe? Kwa nini? Nikaenda nikazungumza, nikaenda Manzese nikazungumza na wale wanawake wanaosaga unga. Nikazungumza nao vizuri, una faida, wakanielekeza mahindi yanapatikanaje, nikaelekezwa mazuri ni ya mkoa gani, nikaelekezwa, nembo mnaipataje, wakanielekeza kila kitu. Watu wa kufanya kazi mnawapataje, wakanielekeza. Basi nikakusanya data zikatosha. Nikaanza sasa kuvinunua vitu vya vitendea kazi. Nikanunua nikamaliza. Nikatafuta wale watendakazi nikawapata. Askofu alikuwa amesafiri. Alivyorudi akakuta mitambo inafanya kazi. Watu wako ndani wanafanya kazi. Akashangaa. Hapo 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 anapeta, hapo anasaga, hapo anashona, hapo anafanya kazi. Yaani kama kiwanda kinafanya kazi. Haleluya. Akashangaa na yeye. Nikamwambia baba, hiyo ndio kiwanda baba, inafanya kazi. Nembo iko hapo inachapwa kwa jina langu, kwa namba yangu ya simu hapo. Akasema kweli umeamka. Wamama tuamke, wanawake tuamke, muda wa kulala umepita jamani. Unalala sana, unalala sana. Bwana asifiwe sana. Kwa jinsi hiyo mpaka sasa hivi naendelea kufanya kazi. Bwana asifiwe. Nafikiri nilikuwa nimeishia 6, 7. Tafuta eneo linalofaa kwa biashara ambayo unataka kuifanya. Kuna mtu tu akitaka kufanya biashara hatafuti eneo linalofaa. Yeye anaangalia sana msingi alionao. Eneo linalofaa ni la muhimu zaidi kuliko msingi ulionao. Umeshapata msingi sawa, lakini tafuta eneo ambalo linafaa kwa biashara yako. Kwa mfano, mtu anataka kupika chakula, akipika pale chini ya mwembe kweli pale wateja watakuja? Si kila mtu anakula nyumbani kwake hapo. Ukifanya kawoshi hapo chini ya mwembe, majirani labda wenye magari yao watatu au wawili ndio watakao kujia wewe. Tena wanaweza wakaangalia hamna viwango wakakupita hao wakaenda kuosha magari yao huko mbele ambako wamekuzoea. Tafuta eneo linalofaa kwa biashara unayotaka kuifanya. Tafuta eneo linaloonekana vizuri, sema vizuri, ambalo linapitika kirahisi. Kuna watu walijaribu kupanga gorofani wafanye biashara gorofani. Ndugu yangu, unaenda kuuza biashara gorofani mpaka mtu huku chini aje huko, labda unauza vitu adimu sana. Magorofani watu wengi wanapenda kufanya ofisi, lakini kama ni biashara, penda nyumba za chini. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja alianzisha biashara, akaja akaniambia, Maskofu, twende ukaangalie eneo langu la biashara. Nikakuta ni uchochoro mwembamba, yani hauzidi hili dirisha. Watu kutoka kule nje kuingia hivi waje kununua kwake hapa. Huko nje kuna maduka makubwa yenye kila kitu. Nikamwambia ndugu yangu, hapa umeumia. Nikamuuliza, umeshalipa kodi? Yaani ukienda pale labda uende kama mtu anaenda chooni, sio mtu anaenda kutafuta chochote. Au labda unauza madini au unauza vitu ambavyo haviko huko nje. Nikamwambia hapa umeumia. Umeshalipa kodi? Eh, nimelipa. Nikamwambia sasa utafanyaje? Akasema ngoja nijaribu jaribu niangalie. Hakuchukua miezi miwili, aliacha na kodi akafunga ile biashara. Kwa hiyo maeneo tunayotafuta lazima liwe eneo linaloonekana na linalopitika vizuri. Hata mtu akiwa mbali anaiona biashara yako. Yaani hata ukipita mbali kuna watu Kuna pilikapilika watu wanaozunguka wakati wote wanaona, lakini sio sehemu ya kificho uweke biashara. Tunaweza tukawa kweli tumeshaamua kuweka biashara fulani, lakini changamoto inakuja. Je, tuende sehemu ambayo hamna mtu kabisa mwenye biashara hiyo, au tuende sehemu na wengine wanaouza biashara hiyo wapo? Ungeweza kudhani wewe ukienda kuuza biashara yako sehemu ambapo hakuna mtu mwenye biashara kama yako utauza. Unaweza usiuze kabisa. Unatakiwa uende eneo lenye watu. Lakini nini kitakachofanya wale watu waache kununua waliko kuzoea waje kununua kwako? Kuna mambo mawili. Biashara yako unauza labda rahisi kuliko wale, hilo linaweza likawashawishi, au la, umeboresha zaidi kuliko wale, linaweza kumsababisha mteja akahama aliko kuzoea. Tuangalie kwa mfano, umeenda kuuza juisi labda kwa Magufuli. Watu wengi wanaouza zile juisi za kutengeneza wanaweka kwenye machupa ya maji ya kuokota okota haya, mtu kanywa sijui maji ya uhai sijui kanywa nini, wao wanaziweka juisi wanaweka kwenye deli wanaenda kuuza. We kama ni mbunifu unaenda unawaangalia, unasema hapana, mimi nitaboresha kuliko hawa. Nenda kanunue glasi mjini zenye na mfuniko, nenda kanunue na mrija, glasi ya take away. Kuna glasi za kuuzia juisi. Ukishaweka juisi yako unafunika, na mteja akinunua unampa na mrija. Kila mtu ataweza kununua juisi yako. Lakini mimi mwenyewe nikiona mtu anauza eti juisi kwenye kopo la maji safi, siwezi kununua. Kwa sababu hiyo chupa pengine umeokota tu jalalani, siwezi kununua. Lakini unapokuta kwenye glasi nzuri, hata kama bei ni kubwa utanunua. Kwa hiyo tunaboresha zaidi kile tunachokiuza, au tunapunguza bei kidogo kusababisha wale wateja kule watujie sisi. Na lugha nzuri na wateja. Kuna wateja wengine ukiongea naye vizuri anaweza kugeuka kama rafiki. Wauza biashara wananielewa. Bwana asifiwe. Kuna biashara nyingi ambazo tunaweza kuzifanya za namna tofauti, lakini cha kuangalia ni uwezo wako wa mtaji. Kuna biashara za aina mbalimbali nyingi mno mtu anaweza kufanya, lakini unaangalia nifanye biashara fulani kulingana na uwezo wako wa mtaji. Mtaji ndio unaokushawishi wewe ufanye biashara fulani. Lakini kama biashara ikikua, unaweza ukabadilisha na kuuza biashara nyingine. Sio lazima uuze hiyo hiyo. Unaweza ukauza matunda, ukauza mboga mboga, ukapika chapati, ukapika vitumbua. Unaweza ukapika kwenye masherehe, ukapamba kwenye masherehe. Hizo ni biashara, ni ujasiriamali. Unaweza ukauza nguo mpya, ukauza vyombo vya majumbani. Unaweza ukaweka hardware, vifaa vya ujenzi. Unaweza ukauza mayai. Nikisema mayai, kuna watu wanasema hivi mayai nani biashara? Nilikuwa naongea na mtu mmoja kama wiki mbili, akaniambia mama, ninapata kwa siku labda 28,000, 25,000. Akasema nunua tray moja ya mayai shilingi 8,000, ina mayai 30, alafu anauza yai moja shilingi 500, ametia tu maji ya kuchemsha na kachumvi. Ukiuza 5 mara 30 unapata ngapi? 15,000. Si ndio? Anapata 15,000, akitoa 8,000 ana 7,000 faida. Sasa akiuza matrei 4 kwa siku, kama anazunguka kule Magufuli na haendi yeye, atafuta wale vijana wadogo anawatuma. Ambia kadri unavyouza mengi na mimi nitakavyokulipa hela nzuri. Ukiuza machache na mimi nitakulipa kidogo, lakini mengine unaendelea nayo kuuza kesho. Kwa hiyo unaweza kufanya biashara ndogo tu, lakini mtu akapata pesa. Bwana asifiwe. Usije ukadharau biashara ndogo. Kuna mama mmoja jirani yangu Anauza tu genge, amejenga nyumba sijui tatu. Na kuna watu wanapata pesa nyingi, mshahara wao labda ni milioni 2, hata nyumba moja inawashinda. Nyumba moja inawashinda, kila kitu kwao ni kigumu, wamejaa madeni. Kwa hiyo mtu kutengeneza pesa haijalishi ni nini unauza. Bwana asifiwe. Unaweza kufanya biashara za miamala, biashara za pesa. Unaweza kufanya usafi majumbani. Usafi wa majumbani tusiudharau. Eti mtu akisema mimi sina cha kufanya, anashinda amekaa kivulini, mimi namshangaa sana. Kuna mama mmoja kule kwetu anafua nguo na kuosha vyombo. Anakuja kwangu ananiambia nataka nipige deki, niondoe vyombo vyote kabatini, nivioshe, nikufulie na nguo, ni 15,000. Hiyo kazi hachukui zaidi ya masaa haya matatu, anamaliza. Anaenda nyumba nyingine. Kwa siku moja anaweza kwenda nyumba hizi tatu. Sasa wewe ukipata 45,000 kwa siku, hujapata hela. Unaweza kusema mtoto mkimbize baba hajatuachia hela kitunguu au mkaa. Unatoa tu unanunua. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafanya kazi za kulima bustani, wanaosha magari, kuna kuuza virutubisho, kuna kufuga ng'ombe, kuku, nguruwe, mbuzi. Unaweza kufanya chochote. Haya yote ni ujasiriamali. Alafu nikwambie pesa ni pesa tu. Wewe umeuza madini, sijui umekaa ofisini, umeangalia sijui kompyuta, sijui umefanyaje, hela yako na ya muuza mboga inafanana. Hicho ndio cha ajabu. Hicho ndio cha ajabu. Hela yako na mtu aliyefua nguo majumbani zinafanana. Ujanja ni kuzipata tu. Ujanja kuzipata. Bwana asifiwe. Kama zingekuweko hela za wauza mboga ziko tofauti, shughuli ingekuwa kubwa. Hela za watu waliozipata kwa kuponda kokoto zingekuwa za tofauti, shughuli ingekuwa kubwa, lakini zote zinafanana. Ujanja wako kuzipata. Pesa zote zinafanana. Na usifanye biashara moja tu. Au kama wewe umeajiriwa na serikali, basi ukiamka asubuhi ni kazini, hakuna kitu kingine kinaendelea. Lazima uwe na mradi zaidi ya mmoja. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe na mradi zaidi ya huu mmoja. Kuna siku mmoja utayumba, utaendelea na huu mwingine, au utaendelea na shughuli nyingine. Mimi ninafanya miradi mingi kama alivyosema, sina haja ya kurudia. Nina shughuli nyingi ninazozifanya. Mimi sina mtu anayekaa nyumbani kwangu bure. Hata ukija mgeni leo utapata kazi. Bwana asifiwe. Njoo uone. Ukija leo naambiwa mimi nalima mboga, sinunui mboga. Mwagia mboga hapo nje, mpira huo hapo. Chukua majani hapo mpe ng'ombe. Chukua maji hapo mnyweshe ng'ombe. Hujafanya kazi. Haya, ingia kwenye banda kawape kuku chakula. Haya, nenda kaokote mayai. Hujafanya kazi tu. Hujafanya kazi. Yaani kwangu nikiona mtu anakaa ndani mchana napiga kelele, he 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 he. Ni nani huyo anakaa ndani mchana? Kuna shida gani? Anaumwa au una shida gani? Mimi hata kama nimekaa kwenye mkesha silali mchana kwa sababu nina mambo mengi ya kufanya. Alafu nashangaa vijana ni wavivu sana. Ati hata mtu akitafuta kazi jamani, msomi asipopata ina maana yani hawezi kujitegemea kwa shughuli nyingine, ni mpaka ajiriwe tu. Ni kweli? Hapana, tafuta shughuli nyingine. Kinachotakiwa baba ni pesa tu. Kinachotakiwa ni pesa, sio kazi. Wewe shughuli yote kishakupa pesa hiyo hiyo ndio hiyo hiyo, mfereji wako ndio huo huo. Usilenge tu mpaka mimi nikakae mahali kwenye kiyoyozi nipigwe sijui baridi baridi, nionekane eti huyu ni mheshimiwa ametoka kazini na mkoba. Wewe jali pesa. Kama ukipata sawa, umekosa endelea na mipango mingine. Bwana asifiwe. Watu wamechoka sana kutafuta kazi mpaka nakuja kuta umezeeka, natafuta kazi jamani, hazipatikani. Wasomi ni wengi mno, hata kila mtu akitafuta kazi hawezi pata.
Vyuo vikuu vinamwaga wasomi kila siku, vinamwaga wasomi kila siku. Sasa wewe unatafuta kazi, watu wametafuta miaka 10 hawajapata, wewe unatafuta leo. Ikipatikana sawa, kama haijapatikana tafuta njia mbadala, endelea na maisha. Bwana asifiwe sana. Nikisema hivi wasomi mnisamehe, wanasema huyu mama huyu hafai. Yaani mimi nikafanye biashara za ajabu ajabu wakati mimi ni msomi. Angalia ile ambayo inalingana na elimu yako, lakini iwe ni biashara ili upate pesa, usipoteze muda. Kuna watu wanaona aibu ya kufanya biashara ndogo. Kuna mtu mmoja aliniambia yeye alizoea kumtegemea mume wake kila kitu, kila kitu, kila kitu. Sasa baba amesafiri, simu haipatikani, mtoto wa shule haendi, yani kila kitu kigumu. Wale watu wa school bus wanataka hela, ada hajalipwa. Yani akaniambia siku hiyo, nikafikiria, nikaona ngoja niende kwa wauza mchicha. Kwa mara ya kwanza naenda kwenye mashamba ya mchicha. Nikauliza tuta la mchicha bei gani? Akaambia bei fulani. Jamani, mimi sina hela, mnaweza kunikopesha nikazungushe nilete jioni? Akamwambia unakaa wapi? Akasema nakaa hapo juu hapo nyumba fulani. Akasema unaweza ukapata. Akasema wakaniruhusu nikang'oa. Wakati nang'oa akasema unang'oa vibaya, ngoja tukufundishe. Wenzako haung'oi hivyo. Na haribu. Akamwelekeza, akamwambia na ukiuza mboga moja tu huwezi kupata wateja wote. Wakamwambia ng'oa hapa nusu na pale nusu, halafu utatuletea hela. Kasema nikapita na mchicha sasa kwa mara ya kwanza nimebeba sinia. Nimebeba sinia la mchicha. Akasema naomba Mungu nisikutane na wapendwa wanaonijua. Nikutane tu na wateja. Wapendwa nisiwaone kwa sababu ni aibu. Mtu kama mimi kwenda kuuza mchicha. Akasema kwa bahati mbaya, sasa akasema nimeenda tu kama tano, mpendwa huyu hapa. Akasema nikajikanyaga kanyaga jinsi ya kumweleza nauza mboga, lakini akapita. Sema nikaenda nikazunguka, kwa sababu mimi sijawahi kuuza mboga, kumbe nimefunga mafungu makubwa kuliko yale ya kawaida. Asema nikauza muda huo huo, nikarudi nikaangalia nimepata shilingi karibu 18,000. Na nimeng'oa kidogo tu, kesho yake nikarudia. Wale watu wakanipenda kwa sababu nimeuza nyingi. Nikarudia, nikarudia. Nikamaliza, nikalipa hela za watu, kampa mtoto hela ya ada za nani, hela ya school bus, nikampa hela ya kutumia, nikaanza kuendesha maisha ya kawaida. Akasema tangu siku hiyo nikaanza kuuza mboga. Nikawa jasiri, nikawa nauza mboga. Kwa hiyo usiogope, unapotaka kuamua kitu amua. Bwana asifiwe. Mtu anayeona aibu zaidi ni yule ambaye anapita pita akikopa au yule anayeuza chake. Yule anayepita kukopa hana pesa ndio aibu zaidi kuliko wewe unayeuza chako. Kwa hiyo wewe uza chochote. Kuna wakati mmoja mimi nilikuwa nafuga kuku pale nyumbani, watu wanaona kama ni biashara ya kawaida sana. Nimefuga kuku kama 100 hizi, kama 400. Nikauza. Nikapata pesa kama milioni 5. Kwangu mimi tulikuwa tunakanyaga matope, mvua ikinyesha basi ni matope, matope, matope. Nikamwambia baba, mimi nimechoka kukanyaga matope. Akasema umechoka namna gani? Nikasema nataka pevi. Akasema we, unajua bei ya pevi? Nikasema twende kwa wapiga pevi tukaseme nao. Tukaondoka kwa wapiga pevi, kauliza pevi bei gani? Akatutajia bei. Ehe, mita ngapi? Twende ukapime uwanja wangu uone mita ngapi zinaenea. Tukaja nao. Kaambia baba, hii hela hapa, kama ikipungua nitaongezea. Kija kwangu wewe usikanyaga matope tena. Kija kwangu wewe usikanyaga matope tena. Haleluya! Haleluya! Wanawake wengi wamelalamika, mume wangu anafanya mambo hanishirikishi, anajenga sijui amefanya hivi hajanishirikisha. Hakushirikishi kwa sababu hufanyi kazi, huna pesa. Ukiwa na pesa mtakaa meza ya mipango.
Haleluya. Haleluya. Wewe mfano una hata 100, wewe unawaza tu hela kitunguu, hela ya nyanya, hela sijui ya mkaa, baba tupe, baba tupe. Sasa wewe mtu akwambie najenga nyumba ya nini? Umeshakuwa kama mtoto. Umeshakuwa kama mtoto. Una haja kama unajenga waite wale watoto wadogo kwa miaka 3, 4, 5, waambie mwanangu, mimi nataka nijenge nyumba hapa, unasemaje? Wa nini? Ya anataka aone tu nyumba. Wanawake tusijifanye kama watoto. Mwanamume hawezi kushirikisha mipango yake kama anajua huna wazo la pesa. Lakini unapokuwa na mawazo ya pesa na unayo, atakushirikisha. Atakushirikisha. Baba anawaza kujenga na kuonyesha ramani, naambia ramani mimi sijaikubali. Tafuta tena nyingine. Analeta nyingine, anaangalia, anaangalia, ambie hey, hii hapa sawa. Sasa inakuwaje? Kaambia mimi na mimi nitashiriki kujenga. Umefikia wapi hapa? Chukua kama milioni 10 nenda kaendelee na ujenzi. Huyo mtu atakupenda na atakushirikisha ujenzi. Kwa sababu anajua unaweza, una pesa. Bwana asifiwe. Lakini mtu anakuona wewe unawaza tu ugali, kunyonyesha mtoto, kitunguu, nyanya, mkaa, kupika, atakushirikisha nini? Atakushirikisha nini? Kwa baba mnalaumiwa bure. Mnalaumiwa bure. Lakini nasema anzia leo hutalaumiwa. Anzia leo wanawake atainuka na kutafuta pesa. Haleluya. Hiyo mimi nimeipenda. Mimi sina aibu hata ukiniambia oh, kauze mchicha unapata pesa. Mimi naenda kuuza. Mimi biashara yangu nilianza kama genge. Wengi walikuwa wanakuja kwangu wanajua. Nilikuwa nauza kama genge. Lakini sasa hivi nauza kama supermarket. Haleluya. Ingawa siiti supermarket, lakini watu wanasema hii ni mini supermarket. Mimi sijafikia kiwango cha kuwa na supermarket, lakini watu wateja wanasema hiyo ni mini supermarket. Haleluya. Siuzi kitu kimoja. Siuzi kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. Na kama Mungu akipenda, nategemea mwaka kesho kuuza duka la jumla. Sitaki rejareja. Sitaki rejareja, nataka niuze jumla. Kija unataka mzigo wa shilingi milioni 10, 5 ngapi nikuuzie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Migogoro mingi katika nyumba inaletwa na kukosa pesa, si ndio watumishi? Alafu wanaume wanakonda, poleni sana. Wanaume wengi wanakonda, yaani saa zote wao wanadaiwa, hawana amani. Yaani wengine wanajiogopa ogopa, anasubiri hata giza liingie apite tu alale, maana ataelezwa shida. Lakini ukijua sina mtu anayedai chochote, nakuja tu, chakula kiko hapo, nyama, nini, samaki, matunda, ninakula tu, naenda kuoga, nasoma Biblia, naangalia TV, sina mtu anayedai kitu. Lazima mwanamume atapendeza. Haleluya. Wababa mtapendeza. Haleluya. Sio kila saa kudaiwa daiwa tu. Baba anawaza ada imefika, nitaipata wapi? Ambia baba usiwaze, ada nayo. Wewe mtoto nenda shule. Acha shida. Mtoto anaendelea kusoma. Bwana asifiwe sana. Maisha ya kumtegemea mume kila kitu ni magumu sana. Unajicheleweshea maendeleo. Unajicheleweshea maendeleo. Bwana asifiwe. Amka, fanya kazi. Mtu hawezi kukushirikisha maono aliyo nayo kama wewe unamtegemea kwa kila kitu. Anakuona kama mtoto tu. Tunapotembea barabarani au tunapokutana na watu, tunaangalia fursa cha kufanya. Kwa mfano, mimi nilikuwa nafuga ng'ombe, lakini wakawa wamepelekwa shamba, hawapo pale napoishi.
Lakini bado ile eneo ni kubwa kiasi, naweza nikafuga. Nikawa natembea naona fursa, wauza mahindi wanamenya majani yale wanayatupa. Kasema ningekuwa na ng'ombe hapa si wangekula. Mimi mwenyewe nikimenya ndizi, nikichambua mboga zinatupwa kwa sababu hamna mnyama wa kula. Siku moja nikatoka nikamchukua daktari na kijana wangu daktari wa mifugo. Nikamwambia twende kule Ubungo. Tukaenda mpaka Ubungo. Tukaangalia ng'ombe zile, ng'ombe wa kisasa wanaotoka mikoani, Mbeya na Arusha. Nikaulizia, "He, ng'ombe bei gani?" Kaniambia ng'ombe mwenye mimba milioni 2. Wale naofuga kule shamba ni wale ng'ombe wa kawaida sana. Nikampigia askofu simu nikamwambia, baba, mimi niko hapa Ubungo, nataka kununua ng'ombe wa maziwa. Akasema, unaonaje kama ukisubiri subiri? Nikasema, baba, ukisubiri subiri hela naweza kutumia kwa mipango mingine. Akasema sawa, chukua gari. Naona nimeingia naye nyumbani, kaanza kumfuga pale. Muda si mwingi akazaa, kweli maisha yanaendelea. Kwa hiyo amestawi na mtoto wake amestawi, lakini sio shughuli ninayoifanya mimi. Sifanyi kazi hata hii. Wale watu wanaokaa pale nyumbani. Usiweke dada ya nyumbani wakosha vyombo tu, awe na mambo mengine. Dada ya nyumbani anaambia osha ng'ombe. Yule ng'ombe anaogeshwa kila siku asubuhi, sio ng'ombe uchafuka samaki. Anaoshwa. Kijana ambaye anafanya shughuli nyingine ya mashine, asubuhi kwanza njoo kamua. Wanaobaki pale nyumbani mchana kama ni house girl, kazi yako kumpa majani, kumpa maji. Kwa hiyo yule anastawi, lakini mimi sina kazi. Lakini kwa sababu nimepata ubunifu, kuna watu wanaendesha ule mradi na wote tunanufaika. Tunakunywa maziwa kwa huyo ng'ombe watu wote pale. Na tunauza na kupata pesa. Lakini nisingesubutu. Watu wanalala tu kwenye majamvi mchana, hawana kazi. Kwa hiyo tusifanye kitu kimoja. Tahadhari. Sema tahadhari. Usichukue mkopo wakati unaanzisha biashara. Unaanzisha biashara yako kwa mkopo? Hapana. Hapo nyuma tulizungumza zile hela unazojiwekea kidogo kidogo ndio zitakazokupa uwezo na kuamua ufanye biashara gani kulingana na uwezo wa pesa zako. Sasa kuna watu wanadanganyana, hasa wanawake. Jamani, bila mikopo siku hizi huwezi kufanya kitu. Nasema unaweza kufanya kitu bila mikopo. Yaani unachukua mkopo leo, alafu mwezi huu riba inatakiwa, na ile biashara haujapata faida, inatakiwa ile uliokopeshwa na faida yake juu. Sasa unaendeshaje hiyo? Chukua, fanya biashara kwa hela yako mwenyewe ambayo hutaharasiwa na mtu kukudai. Kwa sababu katika biashara kuna mambo haya. Hasara na biashara ni mtu na mjomba wake. Haleluya. Hasara na biashara ni mtu na mjomba wake, wako karibu. Unaweza ukapata faida au hasara. Unaweza kupata faida au hasara. Sasa kabla hujaipata hiyo faida, usianze kudaiwa riba ya kitu ambacho hujakipata. Bwana asifiwe. Anza kwa hela yako mwenyewe ambayo itakupa utulivu. Jambo lingine, hujajua biashara yako itaendelea au itasimama. Kwa hiyo huwezi kukopa. Fanya biashara kwa hela yako mwenyewe, kwa mfuko wako mwenyewe unapoianza. Bwana asifiwe. Watu wengi wamefilisiwa kwa kushindwa marejesho. Huku hakuna watu waliouziwa vyombo huku? Hawapo. Hawapo.
Siku moja mimi nimetoka mjini, nafika nyumbani namkuta jirani yangu vyombo vyote viko nje. Kitanda, magodoro, siti, kila kitu viko nje. Wanapiga mnada, wanaviuza, ameshindwa kupeleka marejesho. Amekopa pesa za kitu asichokifahamu na hazikufika kwenye eneo husika, huenda na ile biashara hata hakufanya. Tunaona watu wengi wakikodisha frame wanalipa tu kodi alafu warudi tena. Wanakosa hela ya biashara, wamekopa ule mtaji wa kuja kulipa kodi. Wanakosa hela kufanyia biashara. Kwa hiyo tunapoanza biashara lazima tujitathmini, tujue tuna uwezo kama ni ya kodi kulipia frame na kufanya mambo mengine yote na kubakia na hela ya msingi. Unaweza ukachukua mkopo alafu ukakuta kumbe hujaanza biashara, umelipa kodi, umeenda kununua sijui mzani, umenunua nani, umekata leseni, umefanya mambo mengi, msingi tena hakuna. Na wale watu wa marejesho wanataka hela yao. Sasa unafanyaje? Kwa hiyo ili kuepuka hayo mambo, tuanze biashara kwa hela zetu wenyewe. Mabenki ukienda ukisema nakopa, wanakuuliza kwa ajili gani ya biashara, wanakuuliza iko wapi? Lete TIN number. Andika mchanganuo, ina thamani gani biashara yako? Lazima uulizwe mambo mengi, haufiki tu na kukupa. Lakini watu wa vikoba, wanawake poleni sana. Mnaweza kumkopesha mtu ambaye hata biashara yake hamuijui na matokeo yake akashindwa kulipa. Mwingine anasema ni ya biashara, anaenda kufanyia sherehe. Matokeo yake huyo mtu anakuja kuuziwa vyombo vyote nyumbani na fadhaa kubwa inaingia katika nyumba. Huyo mama aliyeuziwa vyombo siku hiyo na ndoa ilivunjika siku hiyo hiyo, mume wake akamfukuza siku hiyo hiyo. Wewe umerudi nyumbani, hamna godoro, hamna kitanda, hamna kiti, hamna kila kitu. Huyo mtu unamweka wa nini? Kwa hiyo migogoro mingi imeletwa na watu wanaokopa pesa ambazo hawajui wanafanyia nini au wanaanzisha nazo biashara. Usiende kwa mkumbo. Usisikilize maneno wanawake wanasema huwezi kufanya biashara bwana bila kukopa, siku hizi mambo ni mikopo. Hapana. Anza kufanyia biashara hela yako. Mimi nimeanza biashara kwa pesa yangu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa pesa yangu mwenyewe mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara inapokuwa unaweza ukakopa kwa sababu biashara si imekuwa, wateja wanakuwa wengi. Unaona wateja ni wengi, kuna vitu wanahitaji ambavyo wewe huna na mtaji wako ni mdogo. Hapo unaweza kukopa msingi, unaweza kukopa pesa kuongezea msingi wako, kwa sababu wateja ni wengi, kuna uwezekano wa kulipa, kwa sababu biashara ni wateja. Biashara sio ile pesa tunayoanza nayo zaidi, ni wateja wanaokuja kununua ndio wanaosababisha biashara ikakua. Kama wanunuzi ni wengi, lazima hiyo biashara ikue, kama vya kuwauzia unavyo. Lakini kama una mtaji mkubwa na wanunuzi hamna, utafilisika vile vile. Bwana asifiwe. Tusifanye matumizi hata kama biashara ni kubwa. Kuna mtu amezoea tu akiwa na biashara yake, kachukua sijui kitu fulani, kachukua kitu fulani. Lazima kuwe na daftari. Kama unataka chochote kwenye biashara imeshakuwa kubwa, andika kwenye daftari ili usije ukajilaumu. Watu wengi wanasemaga, jamani, hapa pana wachawi, chuma ulete. Ninauza sana lakini pesa sina. Kumbe naye anatumia sana. Anatumia sana, hana daftari ajue nimetoa shilingi ngapi kwenye biashara yangu. Lazima ukitoa pesa kwenye biashara yako ujue ni shilingi ngapi, ili unapoona biashara msingi unapungua au biashara iendi vizuri, uangalie kwenye daftari ambalo ni la matumizi, nimetumia kiasi gani.
Unaweza kuta kumbe pesa nimetoa hapa, nimetumia, nimefanya hili na hili, ndio maana naona jambo fulani liko hivi. Itakupa wepesi zaidi wa kuendelea na hiyo biashara. Kuna Waswahili msemo unaosema mali bila daftari hutumika bila habari. Unaweza kuona tu unatuma watoto, nenda kachukua kitu fulani, nenda kachukua kitu fulani, nenda kachukua fulani. Muda wa mwezi mzima kumbe umeshatumia shilingi 800,000. Hujui. Chukua vocha, chukua sabuni, chukua sukari, chukua nini. Lakini kama unaandika kwenye daftari unajua pesa keshi haipo, lakini kwenye matumizi nimetumia. Kuna kosa wanalolifanya wajasiriamali, kufanya biashara bila daftari yoyote. Mtu tu anajua ni kuuza na kwenda kununua na kwenda kuuza, kununua na kwenda kuuza, hana daftari lolote. Biashara yoyote lazima uwe na daftari. Kila kinachoingia kiorodhesho, kimeingia kitu fulani, na bei ya kununulia ni bei fulani, na ya kuuzia ni bei fulani, na faida ni kiasi fulani. Hili linatupa picha ya kufahamu msingi nilianza nao ni kiasi fulani na faida iliyoingia ni kiasi fulani. Kwa hiyo nikijumlisha hapa kwa mwezi mmoja najua msingi wangu umeongezeka kiasi fulani. Alafu jambo lingine, hilo linatupa urahisi hata wa kulipa zaka. Kwa mfano mimi nikiingiza biashara yangu, wakati huo huo inapoingia kwenye daftari na zaka inapigwa, inaingizwa hela iliyonunulia, ya kuuzia, faida na zaka. Lazima Jumapili inayofuata nilipe zaka, haijalishi nimeiuza au sijaiuza. Sisubiri ili niweze kupata zaka. Wafanyabiashara wengi wanafanya biashara ili mradi tu, lakini biashara lazima uwe na daftari la biashara yako. Na hata kama unakaa na mtu anakuibia, unajua, kwa sababu unaangalia, mimi nimeanza msingi labda na milioni 1, alafu vitu vilivyoingia nimepata faida labda ya 800,000. Sasa msingi wangu lazima uwe milioni 1 na 800,000. Napoona una milioni 1 najua nimeshaibiwa 800,000. Lakini kama hakuna daftari huwezi kujua hilo. Mungu atusaidie sana. Kosa lingine, watu wanaingia kwenye biashara wakiwa na matarajio makubwa sana. Naweza akamtia mtu chumvi hata kama ana milioni 100 akaenda kufanya biashara ambayo haijui. Kamwambia bwana, biashara fulani ina faida sana, ina pesa sana, ukiuza tu lazima kwa siku utalala na faida kama shilingi 40,000 au 50,000. Mtu anaingia kwenye biashara hiyo akiwa na matarajio makubwa. Biashara ina kipindi cha kuivumilia ikue. Haiko kama vile tu umeingiza tu leo na kesho unaanza kupata faida. Kuna kipindi cha kuvumilia biashara ikue. Kama mimi nimepita kipindi kirefu cha kuvumilia. Sasa mtu kama huyo anapoona biashara haiendi, anapata hasara, anakata tamaa mapema na kuacha. Ukiwauliza wafanyabiashara wengi wenye biashara zao nzuri na kubwa, watakueleza walipita kwenye changamoto nyingi, lakini wakavumilia na mpaka mambo yamekaa sawa. Na kama ukifanya biashara ukipata hasara, fanya utafiti ni nini kinachokupa hasara. Lazima ukigundue. Lakini ukiendelea kufanya biashara ambayo ina hasara bila kujua kinachokupa hasara, utakuja kubaki mweupe. Lazima ufanye utafiti ni nini kinachokupa hasara ili ufanye marekebisho. Biashara inahitaji matangazo. Moja hilo. Biashara inahitaji matangazo. Sio unaweka biashara kimya kimya. Ndio maana utaona Watu wa magari wanafanya promotion, wanapita magari huku, wengine wanacheza. Hawachezi kwamba wanajifurahisha, ni wanataka watu wajue ile biashara. Mtu anawakodi watu wa ajabu ajabu, wamevaa ajabu, wanacheza, yani ili mradi biashara ile ijulikane na watu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo biashara ni matangazo. Mbili, biashara ni lugha nzuri na wateja. Unaweza ukamfanya mteja, ukaongea naye lugha nzuri, yule mteja akakufanya kama ndugu. Alafu hata akienda kununua kwingine akikuona wewe anaogopa kama vile amefanya kosa. Kwa sababu ushamjenga kiasi ambacho amekuwa kama rafiki au kama ndugu. Una simu yake unaongea nao. Wateja wengi jaribu kuwa na simu zao uongee nao. Kuna wateja hata wale wanauza mboga wana simu za watu. Wanakupigia, hey, kesho nilete mboga gani? Naambia kesho lete matembele. Hey, kesho mboga gani? Kesho naomba uniletee majani ya kunde. Ah, kesho mlete mchicha. Kwa hiyo wana simu za wateja wao. Kwa hiyo wateja wetu lazima tuwafanye kama marafiki kwa kuongea nao kwa lugha nzuri ya kuwakaribisha. Tatu, maeneo tunayofanyia biashara lazima yawe safi. Kwa unaweza ukaweka biashara yako mahali, lakini umeweka tabaka la kuwauzia watu fulani tu, watu wengine hawezi kununua. Mfano, unauza chakula, umetafuta tu miti kama ya mirunda ukaweka minne, ukachukua shuka mbovu ukazungushia hivi, alafu unapika pale. Usidhani unaweza kupata wateja wa aina zote. Si rafiki kwa kila mteja anaweza kuja pale. Unaweza kuwauzia tu watu wa masaiti na wabeba mzigo. Mtu mstaarabu utamkosa. Lakini tunapofanya biashara katika eneo ambalo ni safi, ni zuri, linaweza kuwa rafiki kwa mtu yoyote akanunua. Na hata yule muuzaji awe safi. Lakini unakuta muuzaji mwenyewe ananuka jasho, anataka wauzie watu chakula. Sahani yeye watu wanauza na sahani nzuri za udongo, yeye anauza sahani ya plastiki. Au anauza na bakuli zimemegeka megeka huku juu, anataka wateja wanunue. Unaweza kusema wateja hamna, lakini mazingira ulioweka si rafiki kwa wateja. Bwana asifiwe. Hata kama vyakula ni vitamu, mtu anaweza kwenda kula mahali kwa sababu tu ya jinsi ambavyo palivyo, hata kama vyakula sio vitamu. Kwa hiyo tunapotaka kufanya biashara ni lazima tujenge mazingira mazuri ya usafi. Biashara haitaki mvivu. Sema biashara haitaki mvivu. Kazi zote zina likizo, lakini biashara haina likizo. Ukiwa na likizo ina maana umekataa kupokea hela. Umefunga, umeenda kupumzika, hutaki pesa. Kwa hiyo inataka ujitume na bidii. Mfanya biashara unauliza kitu kimoja na kutajia bei ya vitu hata 10. Anataka ununue. Bwana asifiwe. Wangapi wameenda kwa wafanya biashara anauliza kitu kimoja akatajua bei hata vitu vitano? Hao wanajua biashara. Hao wanajua biashara. Mfanya biashara lazima awe mtu mwenye bidii wa kujituma. Kazi haina likizo, haina muda. Hakuna sasa kusema saa hizi labda Wahindi ndio walikuwa wanajaribu jaribu zamani kufunga maduka yao, sijui saa 7, sijui saa 6 wanaenda kula na kwenda msikitini. Saa hizi hata wengine hawafungi, wanauza tu. Auza saa zote, limradi tu apate pesa. Kwa hiyo biashara inataka bidii. Sita, uaminifu. Sema uaminifu. Uaminifu. Uaminifu ni somo ninalolipenda. Napenda pale kanisani kwangu kufundisha sana uaminifu. Uaminifu kwa maneno mengine ningesema uaminifu ni mtaji. Wangapi wamesikia uaminifu ni mtaji? Washasikia hilo neno? Uaminifu ni mtaji. Nikisema hivyo nina maana kwamba nitapita kwa ufupi kwa sababu leo sifundishi somo la uaminifu. Uaminifu ni mtaji. Kuna kipindi kimoja familia yangu ilikuwa inasoma na watu kama wawili au watatu wanasoma vyuo vikuu, alafu hawana mikopo.
Biashara yangu ni ndogo. Baba ameshaacha kazi muda mrefu, yeye alikuwa ni mfanyakazi wa serikali. Shaacha kazi muda mrefu, hana kazi. Sasa wote wananiangalia mimi. Mmoja akakaa ndani akalia sana. Amemaliza form 6 lakini anajua tu kwamba ni lazima akasome chuo kikuu private, hawezi kusoma, hawezi kwenda kupata mkopo wowote. Nikamwambia, mwanangu usilie. Tauza hata kanga lakini utasoma. Nikajitahidi. Askofu akaniambia, mimi nakwambia utashindwa. Wasomi hao wameshakuwa wengi. Nikasema sitashindwa. Na nikishindwa itaonekana hapo niliposhindiwa. Nikajitahidi, nikajitahidi kweli nikaelekea kushindwa. Nikasema unabii wa huyu baba unaweza ukatimia, lakini nitapambana. Nikawaendea watu ambao walikuwa wananiuzia biashara, wakati una biashara ndogo tu, ambao ni Waarabu. Nikamwambia naomba kwanza. Kanipigia simu mmoja mwanafunzi, kaniambia, mama, nimezuiliwa masomo, niko nje kwa sababu sijalipa ada. Nikakusanya msingi wote, nikaenda pale chuoni nikalipa. Nikarudi nyumbani. Wakati narudi niko njiani, nikarudi najiuliza. Nikasema wale watu wanaoniuzia biashara kwa nini siwaendee hao? Nikaenda kwa baba mmoja Mwarabu nikasema naye. Kwa mwingine tena ambaye yeye tena sio Mkristo, ni Muislamu, wote ni Waislamu. Nikamwambia, baba, mimi naomba unipe mali niende nikauze alafu nitarudisha. Akaniangalia akaniambia sawa, nitakupa. Akanipa. Na mwingine tena akanipa. Weka kwenye gari, nikarudi nikaweka biashara, nikaendelea kuuza. Huo ni msingi bila riba. Bwana asifiwe. Nikauza, nikauza, nikarudisha. Akaniambia hata ukiuza tu nusu, rudisha, alafu nitakupa tena mzigo mwingine. Nikamwambia hapana baba, nitajitahidi nirudishe yote alafu nije uchukua. Kweli nikauza, nikarudisha, nikauza, nikarudisha. Wale watu wakanipenda. Wakaniambia, mama, mbona siku hizi uchukue mzigo tena? Kumbe nishakuwa na msingi mkubwa tu. Nikamwambia baba, hapana. Chukua tu kauze. Nikamwambia hapana. Lakini watu hao waliniamini mpaka hao watoto wakamaliza kusoma, wakinipa biashara bila riba yoyote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uaminifu ni mtaji. Ukikopa pesa kama pesa lazima una riba. Lakini unapokopa mali ya kwenda kuuza ujue huna riba. Unaelewa hicho kitu? Kwa namna hiyo watoto wangu wakasoma bila shida na bila kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu ni mtaji. Wapendwa, tuwe waaminifu. Wapendwa, tuwe waaminifu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa mwaminifu unaweza kupewa mali na watu kauza kama nilivyopewa mimi, na ukarudisha pesa zao kama zilivyo bila riba. Ukiwa mwaminifu, kuna wapendwa wengi ambao wana pesa. Anataka mtu mwaminifu, hata watu ambao sio wapendwa, anataka mtu mwaminifu ampe pesa afanye kazi. Lakini sasa kuna watu ambao sio waaminifu. Ukifungua biashara ukimpa siku mbili tatu atasema shetani ameinuka. Mtumishi, shetani ameinuka. Shetani ameanguka kutoka mbinguni. Hakuna andiko la kumuinua hata siku hii, hata siku moja. Labda upende kumuinua tu wewe mwenyewe. Mimi nilikaa na kijana mmoja, nimeishi na wapendwa wengi, lakini nikaja naishia tu kulipa makodi ya serikali. Naishia tu kulipa makodi ya serikali, hamna kitu. Lakini kaja mpata kijana mmoja ambaye hamjui Yesu hata kidogo, sema hata kidogo, na wala hataki kumjua Yesu. Kila nikijaribu amjue Yesu, anasema mama, niache kwanza. Yule mtu nimekaa naye kama miaka hii, Yule kijana nimefanya naye mambo makubwa. Ninapokuambia na biashara nataka kufanya supermarket, siuzi biashara mimi. Wala ukija pale huwezi kukuta nauza biashara. Mimi nafungasha mzigo tu. Yule kijana akawa mwaminifu. Nikamuuliza unataka kufanya nini? Akasema mama, nataka nijenge nyumba. Nimemjengea nyumba kwao nzuri sana. Nimemjengea nyumba kwao nzuri sana. Nimemjengea nyumba vyumba vinne nzuri sana pale kwao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mpendo, ukiwa mwaminifu, mimi natafuta mtu mwaminifu nikafanya naye kazi, na kazi za kufanya. Bwana asifiwe. Nikimaliza somo hapa, kama wewe ni mwaminifu nipigie simu. Uliza kwa maaskofu, nipigie simu, nitakupa kazi. Pigie simu kama ni mwaminifu, lakini nitakupa kazi. Bwana asifiwe. Mtu asiyekuwa mwaminifu kwa mali ya mtu hawezi kupata ya kwake. Naomba mwenye Biblia nisomee Luka 16:12. Luka 16:12. Mtu asiyekuwa mwaminifu kwa mali ya mtu hata yake mwenyewe hawezi kupata. Ndio wanaishi wa kuhangaika kila siku. Ndio maana pale kanisani kwangu nawaambia wapendwa, kama umeamua kuokoka, okoka vizuri. Okoka kweli ndani na nje, Yesu akujue. Uwe mwaminifu, utafika mbali. Bwana asifiwe sana. Naomba unisomee andiko hilo mwenye Biblia. Naomba umpe mic anisomee Marko 16:12. Luka 16:12 samani. Luka 16:12. Nitasoma. Luka 16:12. Na kama hamtakuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Ni kwamba hakuna. Mwisho, tunapokuwa tumeanza biashara tutoe malimbuko. Unaweza ukauza hata shilingi 5,000 kwa siku, toa hata 1,000 uifanye malimbuko. Na baada ya kuwa umeingiza biashara yako kwenye daftari na kila kitu, utajua faida. Toa zaka, Malaki 3:10. Nafikiri hilo ni somo ambalo tumejifunza sana habari za utoaji. Mungu akubariki sana wewe ambaye umenifuatilia vizuri, uwe mjasiriamali. Tusimame tufunge kwa maombi. Baba, asante kwa ajili ya watu wako Baba ambao tumejifunza habari ya ujasiriamali. Baba, ninaamini kila mmoja amepata ufahamu kwa kiasi fulani, na watu wako wataenda kuinuka na kufanya kazi, wataenda kuinuka na kutafuta fursa, hawatakaa bure na kusubiri mtu mmoja katika familia. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu utakuwa na kila mmoja, ni katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tumshangilie Mungu.